Ziwa Zeituni ni ziwa kubwa zaidi la chumvi kwenye sehemu iitwayo Siwa Oasis huko Misri. Ni ziwa lenye zaidi ya hectares 12,000 na lipo umbali wa kilomita 600 mashariki mwa mji mkuu wa Misri, Cairo. Kwa miaka mingi eneo hilo ambalo lipo kilomita 50 toka kwenye mpaka wa Libya limeendelea kutengwa. Na hata pindi lilipofunguliwa kwa shughuli za kitalii miaka 1980 limeendelea kuwa nje ya maeneo makubwa ya kitalii ya Misri na hivyo kulifanya kubakiwa na asili yake. Inashangaza kufahamu kuwa maziwa haya ambayo of course kwa sababu kuna sehemu ya ardhi na maziwa mengine, kwa hiyo tunaweza kusema ni maziwa kadhaa, yana takriban chumvi asilimia 95 kutokana na kuwepo na machimbo ya chumvi jirani. Yana kina cha karibu mita 4 yakiwa na maji ya moto na baridi pia. Cha kushangaza, ukiachilia mbali muonekano wake mzuri wa kuvutia, huna haja ya kuwa na wasiwasi hata kama hujui kuogelea, sababu maji hayo, sababu ya kuwa na chumvi nyingi, yanafanya kuzama kusiwezekane kabisa. Yaani ukitupiwa pale hata kama huwezi kuogelea kama gogo, huwezi kuzama. Na hii ni kutokana na kwamba maji haya yana chumvi asilimia 95. Sayansi sijui ikoje, lakini kikweli hakuna mtu ambaye anaweza kuzama hapa. Akijitupa pale basi anaelea tu kama vile labda puto au kitu kingine chepesi. Kwa sababu ziwa hili lina chumvi nyingi, wakazi wa Siwa Oasis wamekuwa wakitumia chumvi hiyo kujenga nyumba zao, kunoa na kutengeneza vyombo vyao na pia kuwashia taa zao. Maji haya pia yanadaiwa kuwa ni tiba muhimu kwa magonjwa mbalimbali yakiwemo ya viungo. Kwa hiyo watu wanaenda wanajitupa mle katika maji na yanawasaidia katika kutibu. Lakini ni maji ya moto wanasema, na vile vile na chumvi kubwa. Kwa hiyo hautaki kudive, yani kujitupia kama bwawani ama katika bahari, kwa sababu chumvi asilimia 95, very very salty. Kwa hiyo ukisema ujitupie, yakikumwagikia usoni au machoni yanaweza kukudhuru. Kwa hiyo watu wanaingia taratibu kama hivyo unavyoona hizi video, ili yasiwadhuru machoni au vipi. Lakini ndo hivyo, ni mambo ya kushangaza kweli kweli. Huwezi zama katika ziwa hili.